Nafanya kazi.
Yeah.
Nataka nijue take yako ni ipi kwa kile ambacho bro amekizungumza, lakini pia kuingiza makampuni ambayo pengine unafanya nao kazi.
Yeah, that's true. Kwanza ni kweli nimeona namna ambavyo Wakazi ameandika kuhusiana na Baba Levo. Leo hii nasaini mkataba hapa, kampuni inaniamini inanipeleka Japan, kampuni ya Jema Auto kwa ajili ya kwenda kuwasaidia Watanzania waweze kupata magari kirahisi. Lakini anatokea mtu kwenye Instagram yake page anaandika vitu vya ovyo, kunichafua, kuniharibia. Nimeona kila kitu alichoandika, na mbaya zaidi anatag mpaka makampuni ambayo nafanya nayo kazi. Nimepigiwa simu na wanasheria zaidi ya 51 wakitaka kuinunua hiyo kesi ili wanisaidie kuweza kumpeleka Wakazi mahakamani. Tumeshakubaliana na wanasheria 9 watampeleka mahakamani, alafu ataleta ushahidi wa kile ambacho anakizungumza na mimi nitamletea ushahidi wa kile ambacho mimi nakijua. Anazungumzia kuhusiana na begi ambalo lilipotea Uturuki. Ni kweli mimi nilipoteza begi Uturuki, na nilipoteza begi sio kwenye ndege, nilipoteza begi airport, na bahati nzuri niliripoti kwenye Lost and Found ya Uturuki, nikawaambia nimepoteza begi langu airport, wakalitafuta. Mimi nikapanda ndege nikaja Tanzania, wao wakalitafuta, lakini nadhani tarehe 20 kama sikosei, walinitumia email ya kuniambia kwamba begi langu limepatikana. Walivyoniambia begi limepatikana, wakanipa utaratibu wa namna ya kuweza kulipata begi langu. Utaratibu wa kwanza walionipa, waliniambia unaweza ukaja wewe mwenyewe kutoka huko ulipo ukaja hapa Istanbul Uturuki ili uweze kulichukua begi lako, au unaweza ukatumia cargo company yoyote ambayo inafanya biashara kutoka Uturuki kuja katika nchi yako, and then wakalibeba ili begi kulileta huku. Lakini ukitumia cargo company kuna vitu vitatu lazima uviambatanishe. Cha kwanza walisema lazima niambatanishe email number za simu ambazo zilikuwa mle ndani, ambazo hizo email number mimi nilikuwa sina. Lakini cha pili, lazima hiyo kampuni ambayo inaenda kunichukulia hilo begi niipe barua inaitwa Power of Attorney, ambayo niwaandikie kwamba niwape nguvu ya kuweza kubeba hilo begi. Lakini cha tatu, gharama za kusafirisha hilo begi kutoka Uturuki kuja mpaka Tanzania zitakuwa ni juu yangu. So option niliyoichagua mimi, kwa sababu sikuwa na email number, na nikaamua ni vyema niende mimi mwenyewe kwenda kuchukua. Katika begi langu kulikuwa kuna vitu vingi sana, kuna simu, lakini pia kitu ambacho kinisababisha nikalichukua hilo begi wala sio zile simu, ni cheni ambayo nilipewa na DIAMONDPLATNUMZ, ile ambayo imeandikwa WCB. Kama mnakumbuka, ni Diamond alinikabidhi cheni imeandikwa WCB na ina kitu cha WCB. Ile cheni gharama yake ni zaidi ya hizo simu labda ukusanye ziwe 20. Kwa hiyo lazima niende. Kwa hiyo nimeshaenda ubalozi wa Uturuki, nimeshapata visa balozi ya Uturuki. Nilichokuwa nasubiria nimalize show yangu ya wana. Nikimaliza show ya wana, safari inayofuata itakuwa ni ya kwenda Kigoma kuanzia Jumapili. Achana hawa, mtu ana ofisi, ana kiflame, anasema na yeye anaagiza magari. Umempa hela, akifa utamdai nani? Jema Auto ni kitu likubwa. Ofisi zetu ziko hapo Victoria, kuna jengo la Victoria ile kama unaenda Mwananyamala kuna gorofa inaitwa Noble Center, yes.
Noble Center. Noble Center.
Pale pale kwenye mataka ukiwa Victoria kama unaenda Mwananyamala, ile jengo kubwa, ile gorofa la kifahari. Tuko mle watu wa kifahari pia. Ni sisi ndio tutakuagizia gari. Usisikie mtu anaongea tu na kichwa chake cha mviringo, hey, ukaenda kununua magari mtaani. Achana na kununua magari mtaani. Lakini faida ya kuagiza gari na sisi Jema, kwanza utalipata gari kwenye quality ya juu, lakini pili utalipata gari kwa bei nafuu. Hawa watu wa mtaani wanaongeza cha juu kikubwa sana, na wanaongeza cha juu kikubwa kwa sababu hawana uhakika wa kuuza magari yao. Kwa hiyo anataka aweke faida kubwa, hata akikaa na gari lake miezi 6, ile faida iweze kumlinda kulipa wafanyakazi. Sisi tuna uhakika wa kuleta magari na yakaondoka kila dakika. Kwa hiyo tunaweka faida kidogo, lakini tunauza sana. Kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo wa kuwahudumia watu wengi kwa pamoja na kila mtu anapata gari lake.
Ukitaka kuagiza gari, kawaambieni, ukitaka kuagiza gari agiza na Jema Auto. Nitaweka link kwenye bio yangu ili kuweza kuhakikisha kila Mtanzania akigusa hiyo linki inampeleka moja kwa moja kwenye website. Ni sisi Jema Auto ndio tutahakikisha kila Mtanzania anaendesha gari lake akiwa na amani. Nataka niwatajie namba za simu ambazo unaweza ukapiga ukiwa popote Tanzania. Una chochote unataka kuuliza kuhusiana na Jema Auto, popote ulipo. Narudia tena, hauna haja hata kidogo ya kutoka Singida kuja Dar es Salaam eti unakuja kuagiza gari. Sisi tutakuletea gari lako huko huko. Tutakupa tu gharama ya kulitoa gari lako kutoka Japani, Osaka Japani mpaka Dar es Salaam, na tutakupa gharama ya kulitoa sasa gari hapa Dar es Salaam kukufikishia, na tutakushauri dereva gani aendeshe. Unampa dereva ni mlevi na kila kitu, umenunua kagari kako maskini ya Mungu, anafika anakapiga mzinga hapo Kibaha, basi unasikia bosi ingia WhatsApp. Akikuonesha WhatsApp unakumbuka na milioni zako 80. Unaweza ukaamua kuchochola. Nataka niwatajie namba za simu.
Hii hapa ya Tanzania na Japan.
Yes. Kuna namba za simu ambazo unaweza ukazitumia WhatsApp kwa sababu najua kutumia na linki na kila kitu. Piga simu namba hii muhimu sana waandishi wa habari. Mtu akitaka kuagiza gari, anataka kuuliza chochote, aingie kwenye website, anaona kuna vitu vinamchanganya kwenye website, apige simu namba hii. 0710 011 241. Narudia 0710 011 241. Hiyo ni namba kwa wale ambao wanataka kuongea na wafanyakazi wetu hapa Tanzania au viongozi wetu hapa Tanzania. Lakini ipo namba kwa wale watu wanataka kupiga Japan. Ndio tuwaoneshe jamani. Mnakuwa na mtu anakaa ofisi hapa hapa tu, si ni mlimani wapi Japani hawamjui. Huyo Mchina au Mjapani aliyompa hela kama ni tapeli huko. Sisi tunaenda mle mle kwenye mnada. Namba ya Japan jumlisha 81 70 24 46 87 95. Narudia, jumlisha 81 70 24 46 87 95. Kama unataka kutuma email, tuma info Jema Auto. Ukitaka kuingia kwenye info jemaauto.com au nenda kwenye www.jemaauto.com. Hiyo ndio website yetu. Njoo agiza gari. Narudia, usinunue gari mtaani ovyo ovyo. Magari ya mtaani yana matatizo yake. Agiza gari na sisi tutakuletea gari ambayo iko kwenye quality ya juu na tutakuletea gari kwa bei nafuu. Naomba niulize swali. Kuna mtu yoyote ana swali kwenye haya tuliyoongea? Au kwa viongozi wangu kuna chochote nimesahau ambacho Watanzania walitakiwa kukijua? Swali.
Bila swali, inaweza ikachukua muda gani gari kufika mpaka hapa?
Nimeshasema siku 30 mdogo wangu. Nitakupiga konzi mwandishi wa habari. Siku 30 nimekwambia. Ni sisi ambao tunakuhakikishia gari yako ikishapanda Japan ni siku 30. Hakuna longolongo za kusema oh, sijui meli imekwama Somalia, sijui wameiteka, sio wamefanyaje. Ikitoka kule Japani moja kwa moja siku 30 itakuwa iko hapa, utapokea gari yako na tutakwambia ukinunua gari bila kulipa ushuru, tutakupa njia ya kuweza kulipa ushuru, kalipe mwenyewe. Ukitaka tukukalkuletie na kila kitu mpaka ushuru, tutakusaidia pia kwenye hilo.